Katika ibada ambazo zinafanywa katika siku hii ya Ijumaa, qiraatu suratil Kahf, kusoma Suratul Kahf yote. Kila Muislamu ni sunna kusoma sura hii, Suratul Kahf, siku hii ya Ijumaa. Fi sahihi at-Targhib يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema mwenye kusoma Suratul Kahf siku hii ya Ijumaa humwangazia mwangaza baina ya Ijumaa mbili, Ijumaa hii mpaka Ijumaa yake, Ijumaa nyingine, kuna nuru inamwangazia mtu huyo. Fadla za kusoma Suratul Kahf. Lakini nani anayesoma Suratul Kahf katika sisi ndugu zangu Waislamu? Illa man rahimahullah, ni wachache wanaosoma Suratul Kahf, pamoja na thawabu nyingi za kusoma Qur'ani, pamoja na sunna ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ajiri za kusoma Suratul Kahf. Ni wachache katika Waislamu wanaosoma Suratul Kahf. Ndugu zangu Waislamu, Suratul Kahf haichukui hata dakika 15. Unasoma Suratul Kahf na unapata ajiri nyingi. Na tuna wakati ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi anazo dakika 15, anazo dakika 20, anazo dakika 30 za kusoma Qur'an na kusoma Suratul Kahf, lakini ni wachache katika sisi wanaowafikishwa kusoma sura hii.